Shukrani sana. Waswahili husema ya kwamba ukiona mawimbi ya bahari yakiburura huwa papa yapiga mbizi, na ukisikia sauti, vilio, nderemo na fio na vigelegele vya ndani kwa ndani, basi huwa mtemi amekwisha wasili. Siku ya leo nina jopo kubwa kabisa ambalo wamejiandaa na kujiandaa kwa utendeti kabisa kutuletea umuhimu wa ploti. Na hivyo basi utakuja kugundua ya kwamba swala la umuhimu wa ploti ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa kwa kina na pia limeweza kutainiwa mwaka uliopita. Hivyo basi utakuja kugundua ya kwamba umuhimu wa ploti unasimulia masuala mbalimbali kama vile usuli, upeo. Tunapata masuala kama vile matukio ambayo yanazalisha hali, wahusika, mazingira na mustakabali. Hivyo basi jopo ambalo liko mbele yetu siku ya leo wanaenda kutuelezeeni jinsi ambavyo ploti ama jinsi ambavyo masuala haya ya ploti yanaweza kutumika kujenga tamthilia ya Kigogo, hasa tukirejelea mazungumzo kati ya Majoka na Tunu. Na hivyo basi wanafunzi wa kidato cha tatu magharibi wamekwisha ibuka na wimbo ambao ni wa kurahisisha jinsi ambavyo tunaweza kuyakumbuka ama kukumbuka umuhimu wa ploti. Wana kidato cha tatu magharibi, karibuni kwa wimbo.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Usuli upeo mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio hali wahusika, mazingira na mustakabali. Usuli upeo mgogoro, hatima ya mgogoro, matukio hali wahusika, mazingira na mustakabali.
Usuli Asanti sana, asanti sana waliopo katika jopo ambalo liko tayari kuwaelezeeni umuhimu wa ploti. Upande wangu wa kulia mbali nami tunaye Susan Doia. Susan Doia wasalimu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Upande wake aliye karibu naye ni Susan Muthoni. Susan Muthoni, karibu.
Na wasalimu nyote, hamjamboni?
Hatujambo.
Na aliye karibu nami si mwingine bali ni Gladys Mweni. Gladys wasalimu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Asante sana. Tunaanza moja kwa moja kwa masuala ya ploti na umuhimu wa ploti. Upande wangu wa kulia tunaona ya kwamba kuna masuala mbalimbali ambayo hushughulikiwa katika ploti. Na kwanza ni usuli. Swala moja ni usuli. Je, Susan Doia, tunaomba utueleze jinsi ambavyo usuli unjitokeza katika mazungumzo ya Tunu na Majoka. Je, swala hili la usuli ni umuhimu upi ambayo inaleta katika mazungumzo ya Tunu na Majoka? Karibu Susan.
Naam, mojawapo ya umuhimu wa ploti ni usuli. Usuli unaelezea zaidi kuhusu chanzo cha mgogoro. Kwa mfano, tukirejelea tamthilia ya Kigogo, tunapata usuli au chanzo cha siasa baina ya Majoka na Tunu, ambapo watu wa jimbo la Sagamoyo wanamtaka Tunu awanie kiti cha uongozi, kwani yeye ni mtu ambaye kila wakati huzitetea haki zao. Asante. Sheikh.
Asante sana, asante sana Susan kwa kutuelezea swala la usuli na jinsi ambavyo imetumika kueleza umuhimu wa ploti kwa kurejelea matukio ya ama mazungumzo kati ya Tunu na Majoka. Upande wa pili tunaye Susan Muthoni ambaye anaenda kutuelezea swala la mgogoro. Je, Susan, tuonyeshe jinsi ambavyo mgogoro umejitokeza kati ya Tunu na Majoka.
Asante sana Sheikh kwa kunipa fursa. Inaweza kuelezea jinsi ya mgogoro unavyotokea. Hapa tunamuona Ashua pamoja na Majoka wakizungumzia kuhusu Ashua anamuomba Majoka kufunguliwa kwa soko ili watu waendelee na biashara zao, ili hali Majoka hataki kufunguliwa kwa soko, analotaka ni kujenga hoteli la kimataifa humo. Asante sana.
Asante sana kwa ajili ya kutuelezea Jinsi ambavyo suala la mgogoro linavyojizua tukirejelea mazungumzo kati ya Ashua na Majoka. Hivyo basi kwa wakati huu nao tunaenda kusikia si mwingine bali ni Gladys Mwene akituelezea jinsi hatima ya mgogoro inavyojitokeza katika mazungumzo ya Tunu na Majoka. Je, ploti inajengwa vipi ama umuhimu wake ni upi kwa kurejelea kipengele cha hatima ya mgogoro?
Asante sana Bwana Shehe. Hatima ya mgogoro huu baina ya Tunu na Majoka ni kuwa Tunu anashinda kwa kukizana na Majoka ambaye walikuwa wanakizana pamoja kuwa kiongozi wa Sagamoyo. Tunu anachaguliwa na wanasagamoyo wengi na kuwa anawatetea haki zao. Asante sana.
Asante sana kwa ajili ya kutuelezea hatima ya mgogoro, ambapo tunaona ya kwamba hatima ya mgogoro huu ni mwisho wake, ama hatima ni mwisho, ambapo tunakuja kugundua ya kwamba hatima ya mgogoro huu kati ya Majoka na Tunu ni kwamba Tunu mwishowe anakuja kuchaguliwa kuwa kiongozi na Majoka kuambulia patupu. Upande wa pili wa studio tunao Joyce na Faith Wanjiku ambao wameweza kujipocheka huko mbali nasi, ambao wanaenda kutuelezea jinsi ambavyo mustakabali unavyojitokeza katika mazungumzo ya Tunu na Majoka. Je, Joyce, tuelezee jinsi ambavyo swala la mustakabali linavyojitokeza katika ploti na katika mazungumzo ya Tunu na Majoka. Karibu.
Asante sana Bwana Shehe Mutwiri. Kwanza tunapata kuwa mustakabali ni uamuzi wa mwisho ambao mtu anachukua katika uamuzi fulani. Katika tamthilia ya Kigogo tunapata kuwa mustakabali wa mwisho Tunu anaochukua katika mazungumzo yake na Majoka ni kuwa anamwambia Majoka kuwa atazitetea haki za Wanasagamoyo kivyovyote vile, ampinge akubali. Pia kutokea na mazungumzo hayo, Tunu anamwambia Majoka kuwa atamtoa Ashua gerezani kivyovyote vile, na pia kuwa hatowahi kumuoa Ngao Junior kwa vile familia yao ilikuwa ya wahuni.
Asante sana Joyce kwa maelezo hayo. Tunaenda kwa Faith Wanjiku ambaye anatuelezea jinsi ambavyo matukio husababisha hali, husababisha wahusika na pia mazingira ambapo mgogoro huweza kutokea. Faith, karibu.
Asante sana Bwana Shehe Mutwiri kwa kunipa hii fursa. Kurejelea kipengele cha matukio, kuna vipengele tatu zaidi. Kuna kipengele cha hali, wahusika na mazingira. Ukirejelea hali, kuna hali ya masikitiko katika mazungumzo ya Tunu na Majoka. Wanasagamoyo wanasikitika zaidi baada ya kufungwa kwa soko. Kuna hali